HARMONIZE ameweka wazi kwa kusema kwamba yeye kurudiana na Kajala ni kitu muhimu sana, na hii itakuwa muhimu pia kwenye career yake ya muziki, kwa sababu ametoa pia sababu zake nyingi ambazo zitamfanya yeye kuendelea kutengeneza timu nzuri na mpenzi wake Kajala. Tunafahamu zilitokea sintofahamu, hawa wawili wakashindwa kuelewana na hawakukaa tena kwenye mahusiano, wakaachana. Sasa ujumbe ambao ameuandika HARMONIZE ni direct ambapo unaelekea kwa Kajala, lakini pia ameeleza sababu ambazo zinamfanya yeye kuendelea kusisitiza ni muhimu sana kurudiana na Kajala. Ujumbe wake ameandika kupitia upande wa Insta story kwenye akaunti yake ya Instagram, akianza kwa kusema kwamba me getting back to the Queen Frida, it's so important even for the game. Just imagine I'm going to make her my manager. Jinsi alivyo na mawazo makubwa ya kifikra, akili, kashapitia maisha yote. Ni wazi atakuwa anawaza future yetu pekee. Hakuna hela itatoka toka kimchezo. Her and Chopper and Mjerumani with the big boss, Jembe ni Jembe will be better team ever. Traveling every day, happy life is anyone will be jealous. I imagine Vanny Boy will be my son. No one will play with his music career. Again, who is ready for the next one after Paranawe? Who is ready for the next one after Paranawe? Oya, pray for me, pray for her to come back. Yani alichokiandika hapa RAYVANNY, I mean HARMONIZE, mpaka naanza kuchanganya sasa. Amemgusia pia RAYVANNY. Tunafahamu RAYVANNY kwamba anatoka na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Sasa kwa mujibu wa HARMONIZE hapa ameandika na kusema kwamba embu imagine RAYVANNY atakuwa ni mwanae, alafu hakuna mtu yoyote ambaye atacheza na career yake ya muziki tena kama ambavyo labda watu walikuwa wakiichezea. Alafu akagusia pia kuhusiana na kolabo ambayo waliifanya, hii ikiwa ni kolabo kubwa sana ambayo waliifanya, na ndio kolabo nadhani ni ya mwisho hii. Labda pengine wafikie makubaliano hapo mbeleni. Paranawe ni moja kati ya kolabo ambayo waliifanya HARMONIZE na RAYVANNY na ikawa imeenda sana, ni ngoma pendwa sana kwa watu. Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho amekisisitiza HARMONIZE na kusema kwamba hii itakuwa ni nzuri sana kwenye muziki wake kwa sababu atatengeneza timu nzuri, Kajala pamoja na Chopa Mjerumani ambaye ni meneja wake pia na bosi wake Jembe ni Jembe. Kwa hivyo itakuwa ni bonge moja la timu. Lakini hapa kwa RAYVANNY sawa. Baba mkwe tena itakuwaje? Mimi naitwa Mirado, hebu drop your comment na uniambie kama unahisi hizi ndoto ambazo amekuwa akiziota bwana HARMONIZE siku zitatimia, kwa sababu kuwa na mtu alafu baadaye mkatengana sio mbaya, kwa sababu mimi nadhani kuna namna Kajala atakuwa anakumbuka ule wema ambao wako nao HARMONIZE na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo la TZ Trends Media.